Yeah, this vijana wanajiita jeshi ya Baba. Jeshi ya Baba my foot. Jeshi ya Baba viatu yangu. Jeshi ya Baba ya nonsense. Jeshi ya Baba ya pretending. Jeshi ya Baba ya propaganda. Jeshi ya Baba na mpango zao wanajua tu binafsi zao. Kama kweli walikuwa jeshi ya Baba wakati wa kampeni, kwa nini sikuwaona? Kwa nini wakati wa kupiga kura, kwa nini sikuwaona? Kwa nini hawakuita watu wala kubeba watu na pikipiki kupeleka wapige kura? Pia kuchunga kura ya Baba au kukuwa agent ya Baba, hatukuwaona. Walikuwa wapi? Ndio sahii wakuja na stupid things, wakuja na movie ya kusema jeshi la Baba. Jeshi ya Baba kama vitu imeshaharibika. Wewe unakuwa jeshi ya mtu kama kitu alikuwa anapigania imeshaenda. So utarudisha na njia gani? Au utarudisha na mpango gani? Au utarudisha na plan gani? Ni jeshi ya Baba. Jeshi ya Baba my foot. Jeshi ya Baba my viatu, kiatu yangu, kiatu changu. Haifai waitwe jeshi ya Baba. Haya jamani, propaganda zote. Hata ukiangalia hii sura hapa, wengi wao pia utapata hawakupiga kura. Kama wangekuwa wako serious, hukuwa na jeshi ya Baba, hukuwa jeshi ya Raila. Wakati Raila alikuwa anataka watu wa kuchunga kura, walikuwa wapi? Wakati wa Raila alikuwa anataka watu wa kampeni, walikuwa wapi? Wakati Raila alikuwa anataka watu wa kubebwa, kupelekwa kwa station ya kupiga kura, walikuwa wapi? Wakati wa Raila alikuwa anasemekana hana maagent area zingine, walikuwa wapi? Wakati walikuwa wananyang'anywa au wanaibiwa, walikuwa wapi? Kwa Bomas ya Kenya, walikuwa wapi? Wakati ilikuwa inatangaza, walikuwa wapi? Ndio wakuja tuambie jeshi ya Baba tu jeshi ya nini? Jeshi ya takataka, jeshi ya useless. Hawa ni jeshi ya kuiba. Na the same same thing. Baba always do the mistake, anarudia the mistake, the same same the mistake anarudisha. Kwa sababu gani? Wale ambao wanamdanganya, wale ambao wanapea advice, wale ambao wanapea wasia, ni watu ambao failures. Hao ndio useless, hao wanajiita jeshi ya Baba. Wakati wanamushwa, bunge wananchi ndio walimuusha Baba, bunge wananchi ndio wamechochea, bunge wananchi ndio wamejua Raila amerudi kwa ground tena again. Si hiyo wanajiita jeshi la Baba. Ah, hakuna kitu. Jeshi ya Baba wanasaidia nini? Jeshi ya Baba maandamano hawezi panga bila Baba. Jeshi ya Baba si waomboleshe kila eneo wako waweke maandamano. Ndio mimi nisema hizi maandamano wanafanya, hizi maandamano wanadu, wanatumia Wajaka vibaya sana kupanda ile ngazi wafike mahali nataka. Na mimi narudia Wajaka na bado nawarudia Wajaka, hata kama unasema mimi ni mkabila, hata kama unasema mimi naongea upuzi, one day one time utajua upuzi yangu kumbe ilikuwa ni ukweli. Wajaka ambao wako Kenya, wale Wajaluo wako Kenya, mimi nawaambia maandamano ungefanya ambao nawasaidia, wekeni Luo Republic. Kwa nini kila siku nasema nafanyia maandamano ya Luo Republic ya kujitoa kwa Kenya? Kwa sababu gani? Serikali ya Kenya tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi watambui. Hakuna chochote umefanyia mpaka Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Na unalipa tax. First of all, kwa polisi hauko, kwa jeshi hauko, kwa biashara ya serikali hauko, kwa maendeleo ya serikali hakuna. So ndio maana nawaambia watoke. Wewe ndio usome, enda uangalie Wajaka ngapi wako kwa jeshi ya serikali. Kidogo sana na kulingana na population yao. Enda uangalie kwa polisi, wachache sana kulingana na population yao. Enda uangalie kwa serikali wale wameandikwa kazi ni kidogo sana kulingana na population yao, na wanalipa ushuru na wanatoa tax na wanakata. Enda uangalie maendeleo umepatwa na serikali kwa upande wa Nyanza people, upande wa Jaluo hakuna. Wameumiza wa Nyanza sana, wameua factory zao, wameua maendeleo zao, wamewanyang'anya market. Kwa sababu gani? Wako position. So nawaambia hii maandamano unaandamana si unga umepanda bei. Wacheni unga ipande mpaka 10,000. Si nyinyi pekee yenu unasikia njaa. Si nyinyi pekee yenu unaumia. Wacha ambao waliwapiga kura waumie. Wacha ambayo walikuwa wanapiga bottom up waumie. Kwani nyinyi mlikuwa bottom up? Sasa hii unafaa nyinyi usherekee watu wa Azimio. Sio unafanya maandamano. Sasa hii nyinyi unafaa unasherehekea. Unaweka makanungo kanungo kanungo kwa barabara unasherehekea. Wache na hizo upuzi uko nayo. Hawa jeshi ya Baba, mimi nauliza swali, walikuwa wapi? Hawa ni wajeshi wanafiki. Wale ni wajeshi wajui vita. Hawa ni wajeshi nguo na jina na kofia. Hakuna jeshi yoyote hapa. Wakati mzee alikuwa anataka watu wa kampeni, walikuwa wapi?
Wakati mzee alikuwa anataka watu wana kampeni, walikuwa wapi? Wakati mzee alikuwa anataka watu wa kuchunga kura, walikuwa wapi? Wakati mzee alikuwa anataka watu wa kupiga kura, walikuwa wapi? Wakati mzee alikuwa anataka watu nafaa kupigana wakuwa agent, walikuwa wapi? Kwa sababu tunasikianga mzee hakukuwa na agent Central, mzee hakukuwa na agent Rift Valley. Walikuwa wapi wanajiita jeshi ya Baba? Kwa nini hawakujitokeleza waende wakuwe agent ya mzee Central na Northeastern? Ndio wasikuja na propaganda mzee hana agent. Haya jeshi ya Baba ni nonsense, useless, takataka, mavi ya watu. Hawasaidii hata kidogo, hawasaidii hata kubwa. Hapa hakuna kitu yote na hakuna victory yote inarudi. Hii ni wasting time. Waenda kwa barabara, upigwe na rungu, upigwe tear gas, ulie. Like the video, share the video, spread the.